Baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali leo yameandamana wakipinga kile wanachosema ni kutojumuishwa kwao kwenye mazungumzo ya kongamano kuhusu mabadiliko ya tabianchi ambalo linaendelea hapa Nairobi. Wanaharakati hawa wa mazingira wakidai kuwa mazungumzo yanayoendelea yametekwa na msimamo wa mataifa ya magharibi.
Huku Rais William Ruto akiwakaribisha wajumbe maalum kwenye ukumbi wa KICC kwa siku ya kwanza ya kongamano la bara la Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, zaidi ya mashirika 500 yasiyo ya serikali kutoka mataifa mbalimbali ya bara la Afrika walikuwa barabarani. Mashirika hayo yakiandaa maandamano ya amani kutoa kilio chao.
Year in, year out, we see African communities being affected by droughts, by cyclones, and African people have been demanding for real climate action.
Africa Climate Summit has closed the space to civil society, particularly taking an inclusive approach to actually including us in the processes of setting the agenda. And what we're doing is we're launching a People's Declaration that is for Africa and by Africa, that centers the people's needs at the center of that agenda.
Mashirika hayo yakitaka mataifa ya bara la Afrika kuzingatia sana masuala ya fidia kwa mataifa ya Afrika yanayoathirika zaidi na mabadiliko ya hali ya anga. Rais Ruto akikinzana na msimamo wao, akishikilia kuwa tatizo la mabadiliko ya anga yaathiri ulimwengu mzima.
How then do we rely on a global north entity to try and set an agenda for the African people without any context or lived experience? And that's what we mean by how the conference has been fundamentally hijacked. Then how can we genuinely say that this Africa Climate Summit has the agenda for Africa and a reflection of Africa's needs?
Conversation of North versus South must come to an end. Who did what is not a conversation that we have the luxury to engage in, because when the apocalypse happens, it will happen for all of us, for the entire humanity.
Mwishowe, mashirika hayo yanashikilia msimamo wa ajenda kuu ya kongamano hili la siku 3 kuhusu ufadhili zaidi wa mataifa ya Afrika kupambana na mabadiliko haya na vilevile kupunguza maafa na hasara kwa mataifa ya Afrika. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.